Yes, this is Movie Flix. Leo nakuja tena na simulizi nyingine kali. Mzigo unaitwa Tayuan wa mwaka 2023. Yaani wa Filipino huwaambii kitu kwenye movie za mapenzi. Simulizi inamhusu mwanadada wa kuitwa Camila. Camila anatokea kudata na penzi la kondakta wa daladala. Camila ni binti mmoja mrembo sana. Pia ni mtoto wa kishua, yaani kuhusu pesa haikuwa shida katika familia yao. Unadhani nini kitatokea juu ya penzi hili? Basi fuatilia hadi mwisho. Mwanzo kabisa wa movie tunaona baadhi ya wanafunzi wakifanya mazoezi kwenye ukumbi. Nyuma ya jukwaa, bwana mdogo wa kuitwa Ethan alikuwa akijivinjari na rafiki yake anayeitwa Camila. Walijisahau kabisa kama wao ni marafiki na si wapenzi. Ghafla, mpenzi wa Ethan anaitwa Nora anatokea. Nora anakasirika sana. Ethan anamfuata Nora ili kwenda kumbembeleza. Camila naye alitaka kumzuia Ethan asiondoke, lakini alishindwa. Camila anaamua kumfuata Ethan kwa nyuma, lakini anajikuta amesimama mbele ya jukwaa huku wanafunzi wenzake wakimtazama kwa dharau. Camila anajiona amedhalilika sana. Hili ni moja ya matukio yaliyotokea kipindi Camila yuko shuleni. Simulizi yetu inatuleta mpaka wakati wa sasa. Kwa sasa Camila anafanya kazi ya kuratibu harusi mbalimbali na amefanikiwa sana katika shughuli hiyo, lakini pia anamiliki mgahawa yeye pamoja na dada yake. Ukiacha na kufanikiwa kimaisha, Camila hakufanikiwa kabisa kupata mapenzi ya kweli kwenye maisha yake. Usiku wa siku hiyo, Camila alimtongoza mfanyakazi wake wa kiume anaitwa Jack ili walale pamoja. Lakini Camila hakuridhika kabisa kwa sababu hakupelekewa moto vile alivyohitaji. Baada ya kumaliza, akiwa na huzuni, Camila anamwambia dada yake kuhusu jambo hilo. Dada yake anaitwa Emry anamshauri atafute mwanamume wa aina anayoipenda ili kutimiza haja zake. Kutokana na kutoridhika kimapenzi, Camila hutumia njia mbalimbali ili kujiridhisha, na hii inamfanya kuchoka sana na kuchelewa kuamka. Asubuhi iliyofuata, tunaona Camila ameamka kwa kuchelewa sana na kukosa hata usafiri wa taksi ili aende kazini. Ili kuwahi kazini, anaamua kupanda daladala ambalo lilikuwa limejaza sana. Camila akiwa ndani ya daladala anakutana na kondakta anaitwa Jackson. Jackson akiwa anapita kukusanya nauli, anakutana na Camila na kumpa tiketi. Ila kutokana na daladala kujaa sana na misukumo ya hapa na pale, wawili hao wanajikuta wapo karibu sana kiasi cha kugusana kimwili. Camila ananusa harufu ya Jackson na nyege alizonazo anajikuta anavutiwa na harufu yake, na hii inafanya Camila azidi kuvutiwa na Jackson. Mizuka ilizidi kumpanda Camila na alizidi kusogeza kifua chake kwa Jackson. Jackson alipenda sana ujasiri wa Camila. Baada ya muda kidogo, Camila akafika kwenye kituo anachoshuka. Camila aliporudi nyumbani, bado alikuwa akikumbuka alichofanya ndani ya daladala akiwa na Jackson. Anaamua kujiridhisha kama kawaida yake, huku akikumbuka sura ya Jackson. Then Camila anampa story dada yake, anamwelezea kila kilichotokea na anamweleza Emry kila kitu kuhusu Jackson. Emry anamshauri aende akamtafute. Kesho yake Camila alienda kupanda daladala ile ile ili akutane na Jackson, lakini kwa bahati mbaya Jackson hakuwepo na kulikuwa na kondakta mwingine, na akaambiwa kuwa Jackson yupo nyumbani kwake. Kwa upande mwingine tunamwona Jackson akiwa nyumbani. Alikuwa na binti yake anaitwa Emma na mke wake anaitwa Remy. Jackson na Remy wanaishi pamoja, na licha ya kuwa na binti, Jackson anampenda sana mke wake na binti yake, lakini mke wake anamchukia Jackson. Hii ni kwa sababu Jackson anaingiza pesa kidogo sana. Then tunaonyeshwa kijana wa kuitwa Sam. Sam ni binamu yake Jackson ambaye mara nyingi humsaidia Remy mambo mbalimbali. Mida ya usiku, wakati Remy amelala, Jackson alitaka kula mzigo, lakini Remy hakuonyesha kuridhia. Jackson akaanza kumpandisha hisia kwa vidole na mwisho Remy akakubali. Ndipo Jackson akala mzigo. Kwa upande mwingine, Camila alikuwa akisafiri kwa njia ya daladala kila siku, akitumaini kwamba siku moja atakutana tena na Jackson. Siku moja wakati wa safari zake, hatimaye anakutana na Jackson. Camila alifurahi sana kumwona Jackson. Mara tu alipopata nafasi, alianza kumpapasa Jackson kimahaba. Jackson naye hakuwa na hiana, akaanza kumchezea Camila kwenye basi ili kumridhisha. Baada ya kumaliza zamu yake jioni, Jackson alimwomba bosi wake pesa za ziada, lakini bosi wake alikataa na Jackson akaamua kuondoka. Baada ya kurudi nyumbani, Jackson na Remy waligombana sana kutokana na Jackson kukosa pesa. Baada ya ugomvi, Jackson akaamua kwenda zake mjini kutafuta pesa. Wakati madereva wote wa basi wamekusanyika pamoja wakicheza karata, Camila alikuja kuonana na Jackson. Alikuwa amevalia kagauni maridadi sana.
Alimuita Jackson na kuanza kumwelezea hisia zake. Waliongea kwa muda fulani, lakini hisia ziliwazidi na wakaanza kuchezeana sehemu za siri kwa mahaba. Ghafla wakasikia mtu akikaribia na wakaamua kuingia ndani ya basi. Ndani ya basi Camila alipelekewa moto kwa namna ambayo hajawahi kuipata maisha yake yote. Asubuhi, wakati Camila akitayarisha breakfast, anatokea Emery na Camila anamweleza Emery hadithi zake zote. Kwa jinsi Camila alivyo na furaha, Emery anamshauri aingie kwenye mahusiano ya dhati na Jackson. Camila anakubaliana na wazo la dada yake. Baadaye, Camila anatoka out na Jackson, wanaenda kwenye mgahawa kupata chakula. Baada ya chakula, Jackson anapata nafasi nyingine tena ya kula mzigo kwa Camila. Baada ya Jackson kupeleka moto ile inavyohitajika, Camila anafurahi sana na kumwambia Jackson ahamie na kwake. Kesho yake, Camila anaporudi nyumbani kutoka kazini, anakuta Jackson ameshatayarisha supu ya kuku na anamlisha Camila. Toto la kishua linazidi kudata kwa konda wa daladala. Baada ya kula, wanaamua kwenda kutembea na gari. Katikati ya safari, mizuka inampanda tena Camila. Jackson anamsaidia kwa kumchezea na baada ya muda wanarudi nyumbani na Jackson anaichapa tena. Camila anafurahishwa sana na show za konda na anamzawadia saa ya bei ghali. Wakati anampa zawadi hiyo, anamwambia Jackson kwamba anaweza kukaa naye milele. Anamwahidi kuwa kama atabaki, atampa pesa za kutosha, lakini Jackson anakataa katakata kupokea pesa hizo. Then tunaona Camila anakutana na rafiki yake anayeitwa Misa. Misa anampa ushauri Camila kwamba anapaswa kuuteka moyo wa Jackson polepole bila pupa. Baadaye usiku, Camila anaenda kwenye karakana ya Jackson na kumkuta yuko peke yake akiendelea na kazi zake. Camila anamwambia Jackson kwamba hajawahi kuwa kwenye penzi tamu kama la Jackson maisha yake yote. Anamwambia kuwa wote waliopita aliwapatia kila kitu, pesa, maisha mazuri, lakini hawakumjali. Anaongea yote na kuanza kulia. Jackson anamsogelea karibu kumfariji. Kama kawaida, Jackson anapeleka moto kama ameajiriwa. Mtoto akishua anaridhika na shughuli ya kondakta. Camila anapanga safari ya kwenda jiji lingine na Jackson na anamkabidhi ufunguo wa nyumba yake. Siku iliyofuata, Jackson anaenda nyumbani kwa Remi kumuona. Anapofika, anaingia kwenye ugomvi mwingine na Remi kwa sababu ya pesa za ada ya shule ya Emma. Kumbe Remi alikuwa amekopa pesa kutoka kwa Sam. Remi anamwambia Jackson kwamba hana furaha naye na anakaa naye tu kwa sababu ya shida. Jackson anafadhaika sana na hivyo anaona ni sahihi kwenda nje ya nchi na Camila ili kupumzisha akili. Then tunamwona Camila akiwa kwenye kituo cha basi akimsubiri Jackson. Muda huo Jackson alikuwa njiani akielekea kituo cha basi. Ghafla Jackson anapokea simu kutoka kwa Sam. Sam anamwambia kwamba Remi ameanguka ghafla na kupoteza fahamu. Jackson anagairi mpango wake wa kukutana na Camila na kwenda kumuona Remi. Anapofika anagundua kuwa Remi ni mjamzito. Jackson anashtuka sana kusikia jambo hili. Kwa upande mwingine, Camila anapoona Jackson hatokei, anaamua kwenda kwenye karakana kumtafuta. Anapofika, anapewa taarifa kuwa Jackson anatarajia kuwa baba tena. Kusikia hilo, Camila anahuzunika sana. Hii yote ni kwa sababu Jackson alimwambia kuwa mahusiano yake hayaendi vizuri na Camila. Alitegemea wataachana. Ili kupunguza mawazo, Camila anaamua kwenda klabu na Misa. Wakati wapo klabu, kijana mmoja alikuwa akimkodolea macho Camila kwa namna ya kumtamani. Bila kuwaza, Camila anaondoka na huyo kijana usiku huo. Walipofika nyumbani kwa huyo jamaa, jamaa akaanza kuonyesha namna ya mapenzi ambayo Camila hayapendi, na Camila akaamua kuondoka. Siku chache baadaye, Jackson anaenda kumtembelea Camila nyumbani kwake. Jackson anaomba radhi kwa kutoweza kukutana naye ile siku. Anamwambia Camila kuwa yuko tayari kumwacha mke wake na kuishi naye. Jambo hili halikumfurahisha Camila na anamuuliza anawezaje kumwacha mke wake akiwa mjamzito. Kama anaweza kumfanyia hivi mke wake, je, yeye hatoweza kufanyiwa hivyo? Baada ya kusikia hayo, Jackson anarudisha funguo za nyumba kwa Camila na bila kusema lolote anaondoka zake. Wakati Jackson anaondoka, simulizi inatuonyesha yaliyotokea kabla Jackson kwenda kwa Camila. Jackson alienda kwa siri nyumbani kwake. Alifanikiwa kugundua ingawa mke wake ni mjamzito, lakini bado alimsaliti kimapenzi na kutoka na binamu yake. Hii ilimkasirisha sana Jackson. Sam anamwambia Jackson kwamba yeye ndiye anawahudumia vizuri sana Remi na Emma. Remi analia sana na kumwambia Jackson kwamba mimba aliyobeba ni ya Sam na si yake. Jackson alishtuka sana na ndiyo sababu aliondoka nyumbani kwake na kwenda kwa Camila. Kuanzia siku hiyo, Jackson anaamua kuishi kwenye karakana yake. Kwa upande mwingine, tunamwona Camila akiwa na huzuni na kuwa mwenye ukimya sana. Anafanya kazi kupita kiasi Ili kujiweka bize na kuepuka kumfikiria Jackson. Misa anapomwona Camila katika hali ile, anamshauri aanze kutembea na wanaume wengine. Lakini Camila alikuwa amepoteza imani yote na wanaume. Ikiwa imepita miezi 4, siku moja Camila anakutana na yule mfanyakazi wake aliyeitwa Jack. Camila anamwomba radhi sababu aligundua alimkosea hapo awali. Walitumia muda mwingi sana kuongea. Ilipofika usiku, Camila aliondoka kwenda kituo cha basi ili aende nyumbani. Jackson alikuwa akimsubiri katika kituo cha basi kila siku ili aonane naye, kwa sababu Camila alikuwa amehamia nyumba mpya. Alipokutana naye, Jackson anamwelezea Camila kila kitu kuhusu kilichotokea kati yake na mke wake. Alimwambia kuwa alikuwa akimsubiri hapo kila siku kwa miezi 4 bila mafanikio. Hata baada ya kusikia hayo yote, Camila anakuwa mgumu kumsamehe Jackson. Camila anatembea ili kuondoka, lakini anakumbuka mbali na kuamua kumsamehe Jackson. Wote wawili wanasogeleana na kukumbatiana, na hapo ndio inakuwa mwisho wa simulizi yetu. Asante kwa kutazama hadi mwisho. This is Movie Flix. Bye bye.